Mtazamaji, sasa tupate taarifa za mseto wa biashara na mwanahabari wetu Edward Nyamu.
Licha ya Rais William Ruto kueleza kuwa serikali yake imekabiliana na mikopo ya ndani na nje, ripoti kutoka Benki Kuu ya Kenya kuhusu asili ya deni la umma hadi Novemba, hata hivyo, inaonyesha kuwa deni la taifa limeongezeka kwa shilingi bilioni 450 kutokana na udhaifu wa shilingi ya Kenya kwa kipindi cha miezi 5. Kutokana na udhaifu huo wa shilingi, jumla ya deni la umma liliongezeka kwa shilingi bilioni 608.4 ikijumuisha mikopo ya ndani na nje na kufikia trilioni 10.887. Deni la nje hadi Novemba lilikuwa shilingi trilioni 5.89, ongezeko kutoka trilioni 5.4 lililorekodiwa Juni mwaka 2023, huku hisa katika deni la umma kikipanda hadi asilimia 54.2 ndani ya miezi 5. Udhaifu wa shilingi dhidi ya dola ya Marekani na euro ilisajili asilimia 80 ya jumla ya deni, huku shilingi ikipungua kwa asilimia 9.9 katika euro na asilimia 8.9 kwa dola ya Marekani. Madeni ya ndani nayo yameongezeka kwa shilingi bilioni 158.5 kwa kipindi hicho. Kwingineko ni kuwa ripoti ya rasimu iliyopendekezwa na udhibiti wa barabara za Kenya mwaka 2023 inaeleza kuwa wamiliki wa majengo yaliyo karibu na barabara watatakiwa kulipa ada ya shilingi 3,000 kila siku iwapo sheria hiyo itapitishwa. Wakenya vilevile watatakiwa kulipa ada ya mara moja ya shilingi 50,000 ili waweze kuruhusiwa kupelekeza maji ya taka katika mfumo wa mifereji ya maji ya barabarani. Iwapo mapendekezo hayo yatapitishwa kwa kipindi cha miezi 6, wamiliki wa majengo hayo watalipa shilingi 100 kwa kila mita ya mraba kwa majengo yaliyo mjini na shilingi 50 kwa yaliyo nje. Edward Nyamu, Runinga ya KU.